Kwingineko, kiongozi wa DAP-K Eugene Wamalwa amemshutumu Rais William Ruto kwa kujaribu kumaliza upinzani haswa eneo la Magharibi ya Kenya kwa kuunganisha vyama vya kisiasa kwenye chama chake cha UDA. Akizungumza eneo la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, Wamalwa amesema kuna njama za kununua wagombea wa upinzani ili kumpa Ruto ushindi kwa urahisi mwaka wa 2027.
Na sisi tumesema wenzetu, sababu ameweka mbinu wakati amepoteza Mlima Kenya, amekimbilia hapa kwetu. Kila wiki atakuwa anafungua kasoko hapa, ana launch transformer hapa, sababu anajua hapa Western ndio atakuja anunue kura zenu. Sisi twasema hivi, hii Western hata anunue vyama vyote, amechukua ile ya ANC ya Mudavadi ameweka kwa mfuko, amechukua ya Wetangula Ford Kenya, ndio hiyo inaenda. Hata chama chetu cha ODM jana wamekuwa Kakamega, wanaanza kusema, wengine wanasema tuko upinzani, wengine wanasema tuko serikalini. The Bible says a house divided cannot stand, my friends. Sisi kama wana DAP, sisi tumesema tuko upinzani, tuko upande wa wananchi, tuko upande wa Gen Z, tutasimama na Wakenya.